Watazamaji na wasikilizaji wa Star Extension Radio, huu ni muda ambapo tunawakaribisha kusikiliza idhaa ya Kiswahili. Kwa majina naitwa Isidore Kashulu kutoka Moba mkoani Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati. Na hiyo kwanza ni habari kwa ufupi. Mfungwa mmoja katika gereza kuu la Moba amefariki kwa njaa huku mwingine mmoja akiwa mahututi na wengine 14 wako katika wasiwasi gerezani humo. Bado vijakazi wa serikali kunako bandari kuu ya Moba wanatuhumiwa kasfa la rushwa, wakati ambapo viongozi wa serikali wanafanya juhudi ya kumaliza swali hilo. Na kansela wa waziri wa afya jimboni Tanganyika ameizuru tarafa la Moba kwa masaa 24 kwa alichosema ni ziara ya upekuzi wa mwenendo wa chanjo ya kawaida kwa watoto wachanga. Na mengine mengi ni kunako Star Extension Radio. Habari kamili. Mfungwa mmoja katika gereza kuu la Moba amefariki dunia kwa njaa huku mwingine mmoja akiwa mahututi na wengine 14 wako katika wasiwasi wa kuangamia gerezani humo. Taarifa hiyo imethibitishwa na mkurugenzi wa gereza hilo. Kulula Kibakazi amesema hakika wafungwa katika gereza hilo wanakabiliwa na janga la njaa, magonjwa na misalani mbaya. Mkurugenzi huyo amesema wafungwa wengi watakufa kwa njaa na magonjwa iwapo viongozi wa serikali hawatajihusisha na swali hilo.
Tunajua kwamba tunakuwa kitu ya miezi mingi hatupati chakula huku ku prison yetu, subvention haionekane, na ni hivi watu waiko wengi wenye kuwa na njaa humu sana. Huyu bwana alikuwa siku nyingi na ana visite, njaa ilikuwa naisha kumuingia sana, kumkolea mwili wake, na hivi leo anafika kutuacha, hatujui tutafanya. Na kuko wengine hivi beko na chunga, beko na chunga nabo nawaza mnabaona mwe peke kwa macho yenu.
Mtu huyo amezikwa pembeni ya gereza hilo na wanamemba wa chama cha Msalaba Mwekundu. Mtu huyo ni watano kufariki dunia katika kipindi cha miezi 5 mwaka huu. Wafungwa walioko katika gereza kuu la Moba wameweka kelele kudaia kuheshimiwa haki ya wafungwa kwa viongozi wa serikali. Wakiwa katika kasirani la kufariki mfungwa mwenzao, wamewashambulia walinzi wa gereza hilo kwa mawe na kuwalazimu viongozi wa halmashauri ya usalama kufika kujionea wenyewe hali mbaya iliyoko katika gereza hilo. Haki ya wafungwa inafinyangwa katika gereza hili, amesema mfungwa mmoja mbele ya timu hilo la halmashauri ya usalama, na kwamba walinzi wa gereza hilo wakiwemo polisi na majeshi wanawalazimisha kiasi cha fedha ya Kongo kwa 3,000 hadi 5,000 kwa ndugu wa wafungwa kuwapelekea chakula, la sivyo chakula hakiingizwi gerezani humo.
Tukipeleka raporo kwa viongozi ambao tunaishi nao hapa, basi kama sisi hatuna na uwezo wa kutoa mtu yote isipokuwa kwa mmoja alimfunga. Sisi tunamiangalia tu kwa gisi mko. Jimbo moja tuliwajibu ni kusema kama hatuamini kama mnapeleka malalamiko yetu. Kwa sababu nini? Mngepeleka malalamiko tungeona kiongozi msimamizi wa Moba, lakini hatujui kumuona, naonekana kama hampeleke malalamiko. Leo tayari tunazidi kufariki kutokuwa na chakula. Pili, tunalala vibaya kwenye sima. Tatu, magonjwa. Na ndio sababisha mpaka mzee anatasa. Ule mzee anafanya leo miezi 4 haende haja kwenye anisi yake hisi inaweza inastahiki. Lakini haja yake ilikuwa kujisaidia kwenye choo, anaenda kukinywa muda wa miezi 4. Serikali inaona. Na sio mzee tu, kuna wengine wapo hapo. Lakini hakuna suivi yoyote ile. Tukaona kama leo ni bora tunana kiongozi mwenye, kwa sababu kuna mara hampelekei malalamiko wafungu. Leo visit ikikuwepo na kuya hapa, mimi naweza kutoa visit yangu mara tatu, lakini lazimishwa nitoe 2000 francs na ndani nalipa 500 francs.
Upande wake administrator wa tarafa wa mambo ya siasa na udhamini Kilila Kalunga Laurent amewaambia wafungwa kuwa ameyachukulia madai yao na kwamba atawapelekea haraka wakuu viongozi serikalini ili kukwamua majanga yaliyopo.
Tuliandika tena njoo tribunal mlione na kuja kusema haki itendeki. Tunasikia malalamiko kuhusu mlango, tunasikia malalamiko kuhusu chakula na dawa. Hatuwasauliki hapa. Tulifanya mikutano ma société civile, mabumvwano, ma mutualité yote. Nimekujua ika ya prison na bo batamwambia mheshimiwa kiongozi kama hii matatizo iko kwako Ya watoto yetu.
Gereza hilo ambalo linalo uwezo wa kuwalinda wafungwa 150 kwa sasa linahesabu wafungwa zaidi ya 90 ambao wako katika hali mbaya kulingana na maisha ya wafungwa. Kansela wa waziri wa afya mkoani Tanganyika ameizuru kwa masaa 24 tarafa la Moba hapo Jumatano hadi Alhamisi mwezi huu Agosti. Lukomesha Mwamba Celestin amesema ziara hiyo imelenga kupekua mwenendo wa chanjo ya kawaida kwa watoto wachanga. Aidha, Lukomesha amethibitisha kuwa serikali inaendelea kutafuta njia gani kuwakinga watoto wachanga na magonjwa baina kadhaa. Hata hivyo, aliitisha wakazi kujihusisha zaidi na shughuli hilo la serikali.
Tunasema juu ya raia que gouvernement yetu ya Tanganyika iko nafanya nguvu pour que madawa ikuwe mahôpitaux na bantu bakuwe batunziwe na santé ile ya mzuri, ile santé matraitement, matunzo ya mzuri ikuwe hapo. Na tunafanya tena nguvu ya kubeba hii programme ya vaccination ya kusema bazazi bote bajiweke sana, bajitahidi juu ya kusema wakati vaccin itakuya batoto bote bakuwe epo na bapate ile vaccin juu ya kuéviter mamaladies yengine iko nakuya au fur et à mesure kubwa kubwa juu ya kukosa kupata vaccin. Alors tunaomba tena kwa wale watu wenyewe hawaya comprendre mzuri vaccin, beko na beba problème ya vaccin, banaweka na mambo ya swati ya makanisa ou bien abapendi kupata vaccin. Tunasema bajiapproprier vaccin iko mzuri, na kama watoto beko vaccinés mtabasaidia bakomee mzuri na kukimbia mambo yengine na maladie yengine itakuya kwa wakati wa kumbele juu ya kukosa kuwa vacciné.
Kansela huyo amerejea mjini Kalemie baada ya kuwa na mazungumzo na madaktari na waganga katika hospitali kuu mjini Kirungu. Unaendelea kusikiliza idhaa ya Kiswahili kunako Star Extension Radio. Serikali ya tarafa imeweka lango kuu kunako barabara kwa karibu ustadi wa mita 100 kuingia katika bandari kuu ya Moba. Kwa mujibu wa viongozi wa serikali ya tarafa, hatua hiyo imechukuliwa hivyo kujaribu kuweka hoda katika eneo hilo. Kilila Kalunga Laurent amesema hatua hiyo ni pamoja na kuepusha misongamano na ufisadi ambapo vijakazi wa serikali wamekuwa vyanzo vya hali hiyo. Bandari kuu ya Moba inaingiza bidhaa muhimu kutoka nchi jirani ya Zambia, Tanzania, Burundi, Rwanda na Uganda. Bandari kuu la Moba ambalo limejengwa tangu utawala wa Wabelgiji hivi sasa lina wasiwasi wa maporomoko. Presidenti kitaifa wa chama cha UNADEF Christian Mwando Kabulo ametangaza rasmi kuondoka kutoka chama hicho cha upinzani kwa mwanamemba mashuhuri Christophe Kitambala. Christophe Kitambala amejiondoa katika chama cha UNADEF na cha G7 na kujiunga na chama cha uwingi wa urais PRM. Uamuzi wa mwanamemba huyo umesemwa kulaumiwa na viongozi wa chama cha UNADEF, kama anavyosema presidenti wa UNADEF katika tarafa la Moba, Kilasa Pemba Pius.
Iliyofanya tupitishe communiqué au wengine kuzania sasa tumesema vibaya, ni kusema tu wakati mtu anatoka mchama shetu judishe wanamemba wengine wa chama ya kuwa tulikuwa na mtu fulani mchama, lakini leo si mmoja wetu tena, inafaa wajue, na ndio maana tumepitisha communiqué ya kujulisha watu wote wajue ya kwa ana tena mmoja wetu. Mtu yuko huru kuingia mchama na kutoka wakati anapenda. Sasa kitu kidogo tulitafuta laumu mcommuniqué, tusema wanasema sana toka bila kufuata utaratibu wa kutoka mchama. Utaratibu ni sababu gani? Christophe Kitambala alikuwa candidate wa UNADEF, alipasha kuwa mwanabunge wa UNADEF. Sasa Amechunga mpaka siku mbele ya siku ya mwisho ya kufunga ukandideti. Ametoka Lubumbashi, alikuja Moba. Lubumbashi wanatuambia anakuja na vikaratasi vyake kwa kuwa awe mwana kandideti wa NADF. Lakini wakati amefika hapa siku moja mbele ya kufunga duze, tunasikia simu moja tena wetu. Na aina yeye mwenyewe alikuwa kutuambia, kulikuja tu ni mtu mwingine kwa kutupasha. Ni ile tumelaumu kidogo, lakini tunaheshimu ile uhuru wa mtu kuingia mchama na kutoka mchama.
Katika masemi yake, Christophe Kitambala amesema alichofanya ni udemokrasia hasa kwa amesema hakuona tena haja la kubaki katika vyama vya upinzani kwa amemtegemea zaidi Moise Katumbi Chapwe ambaye amepingwa kuwania kiti cha urais katika uchaguzi mkuu wa Disemba 23 mwaka huu katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Mimi niko na détermination, tulishaenda tuangalie namna gani tutapigana huko mbele. Ile iko ya lazima hapa ni intérêt ya Moba. Mambo ya chama ya kwenda hivi haina mambo kabisa yenyewe tutayazidi, tunekala tunaongea na kuponda muda. Mambo ya lazima, mtoto ya Moba banapenda ni masolution, banapenda baone maintérêt gani yabo batabaletea.
Ni kusema chama cha NADF kimeshindwa kutekeleza hayo maslahi ya umma.
Ile mimi siseme, mimi nasema hivi, mimi kwa upande wangu nilikamata décision ile bya nyuma mimi siangalie tena.
Hadi sasa wanamemba hawa kwa wengine wanaendelea kutupiana mayowe ya kisiasa. Na hatimaye taarifa pamoja na picha inayosambazwa katika mitandao ya kijamii WhatsApp, Facebook na Twitter inaonyesha kuachiliwa huru kwa muda kwa mapadri ambao wamekuwa kizuizini katika mahakama kuu mjini Kalemi kuhusu kesi ya njama ya kutaka kuuawa askofu wa kanisa Katoliki jimbo la Kalemi Kirungu. Taarifa hizo zinasema Gildara Ngoi Kiwelewele bado yupo gerezani mbali na kuachiliwa huru kwa mapadri hao. Kufikia hivi sasa hatujafanyikiwa mazungumzo na pande zote husika na kesi hiyo. Na huo ni mwisho wa idhaa ya Kiswahili. Kwa kumaliza, uwapa tena muhtasari wake. Mfungwa mmoja katika gereza kuu la Moba amefariki kwa njaa huku mwingine mmoja akiwa mahututi na wengine 14 wako katika wasiwasi wa kuangamia gerezani humo. Bado vijakazi wa serikali kunako bandari kuu ya Moba wanatumiwa kaswa la rushwa, wakati ambapo viongozi wa serikali wanafanya juhudi ya kumaliza swali hilo. Na kansela wa waziri wa afya jimboni Tanganyika ameizuru tarafa la Moba kwa masaa 24 kwa alichosema ni ziara ya upekuzi wa mwenendo wa chanjo ya kawaida kwa watoto wachanga. Nikiwashukuru Chief Officer Atanazi Mukea na Coordinator Manager Christian Biorgan na wote walioshiriki idhaa zetu za Kiswahili. Isidore Kashulwe nasema hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.